Bwana, mtazamaji wa Choice Sport TV, tupo na mzee wa utopolo, mzee wa kuchungulia na maoni yake ya VAR. Kwa hiyo mzee wangu.
Kaka, mimi niko vizuri kabisa usiku huu wa manane baba, niko vizuri kweli kweli baba. Shamla shamla za ligi kuu bado zinaendelea, ingawa sasa hivi tunaona kama Rose Muhando zinatembea tembea, lakini tunasema okay, watashindana lakini hawataweza. Ila mimi rais wa Tanzania niko vizuri kaka.
Inaonekana leo kwa zile za chini nilizozipata leo Simba walikuwa wanapiga dua mpira uishe mapema, mechi iishe bwana.
Kwanza nikiwa kama rais wa keke yote Tanzania ni washukuru sana Dodoma Jiji, walikuwa very smart, walikuwa wako bora kuanzia benchi la ufundi, golikipa mpaka na wachezaji wenyewe, kwamba tunataka timu zenye ushindani kama hizi, kwamba zitaki kupewa pesa kwenye mpesa. Unaona hata sio wenyewe tulivyocheza mechi yetu ya pale Singida, unaona tulifungwa kihalali kabisa, na maana tukalalamika. Sasa leo sasa wamekutana na watoto wa Modi aka wachakalikaji wanaopiga pila gimbi pila kombolela. Tumeona kapelekewa pila uinome mtoto wa Modi pale, ulimi huu umemtoka pale, mpaka viongozi mpaka benchi la ufundi wa watoto wa Modi mpaka nani wachezaji wenyewe waliomba po mpira uishe, na ndio maana ukiangalia sasa vizuri ile mpira leo na toto la Mudi lilivyoona hali mbaya, afu linatamani kupanda kwenye pale kwenye msimamo wa ligi, ingawa waga linaongoza kwa njia ya status, likaona ninapandaje pale juu, likaona hapa bila kuorganize na referee pamoja na linesman, hii ngoma stoboi leo hapa, hawa watoto wanatupigia pira winome hapa. Ndio mwisho wa siku sasa watoto wa Mode wakabidi organize na referee pale, referee kwa sababu tayari alishakubali ule mlungula pesa kwenye mpesa, referee kabidi
Lefali alipewa maokoto.
Ah, kaka, nimetuma kundi langu la Wanyalu Gangster Group enda kanichunguzie ile mechi baada ya kuisha pyeng, hebu niulizieni hapo. Kwani hicho kipenati cha mchongo hicho kimekujaje kujaje? Kundi langu la Wanyalu Gangster Group limenirudishia refari kachukua pesa kwenye mpesa. Kwa sababu sheria za mpira miguu zipo wazi zilizotungwa mwaka 1958 bara 38 kifungonyo inasema penati ambayo tunajua ni penati aidha kakwanguliwa kwenye penalty area au yani kivyovyote vile, lakini ukiangalia ile penalty ya leo unaona kabisa refari alishapewa kwenye pesa. Kwanza mpira miguu miguu Sio halali kabisa, kwa sababu ukiangalia jinsi ile movement ilivyotokea, alikuwa sijui Mpanzu ule au sijui kati Messi alikuwa Mpanzu ule, wakati anakwenda kwa golikipa, golikipa alidive, alilala hivi misili ya tuta la viazi.
Penalti ilikuwa sio halali.
Mwisho wa siku yule Mpanzu alivyokuwa cha kubanga cha kubanga, alivyoruka viatu vyake vikaenda vikajigofya kwenye mwili wa golikipa. Sasa hivi kadakwa au yeye ndo viatu vyake vimeenda kujigofya kwenye mwili wa golikipa? Kwa sababu ile sio penalty. Angekuwa labda golikipa amemdaka miguu ndo Mpanzu akadondoka, ningesema kweli ni penalty, lakini kama karuka mwenyewe viatu vyake miguu yake imeenda kujigofya kwenye mwili wa golikipa, tena lile ni eneo la kujidai kwa golikipa, na ndio maana wengi sana wanakotuliaga sehemu lile. Sasa ukikotuliwa na golikipa maeneo yale, sheria inasema umekwenda kumbugu golikipa kwenye sehemu lake la kujidai, ile ni sehemu ya kujidai. Kwa hiyo sasa kama yule refari wa leo angefuata vipengele hivi vilivyotungwa mwaka 64 ibara 38 kifungo nywe, ile sio penalty. Haya, tuachane na penalty. Okay, angalia ile penalty wakati inakwenda kupigwa, sheria inasemaje? Sheria inasema wachezaji wote nitakuwa muwe nje ya 18, yani muwe mbali, mumwache golikipa na mpigaji. Lakini ukiangalia ile penalty wakati inakwenda kupigwa na alikuwa nani yule alienda kupiga Chama, wakati inakwenda kupigwa, angalia Ibasa Gay alikuwa eneo gani, muangalie Mpanzu alikuwa eneo gani, muangalie hata Chama mwenyewe. Chama tuseme sawa ndo alikuwa mbele kwa sababu kapiga penalty. Haya, na huyu aliyokwenda kupiga ile, kwa sababu ile golikipa alivyotema ule mpira, angalia Mpanzu alikuwa eneo gani, alikuwa tayari alishaotea kuanzia kiwiliwili, kichwa, nywele, yani kila kitu tayari alikuwa kwenye offside, kwa sababu sheria ziko wazi. Kwa sababu angalia Dodoma, wachezaji wa Dodoma Jiji na hapa alipokosimama Mpanzu, unaona wachezaji wa Dodoma Jiji walikuwa nyuma ya Mpanzu. Ni sheria, ni kosa tayari, ilitakiwa Mpanzu awe nyuma wachezaji wa Dodoma Jiji, lakini wewe Mpanzu kama uko mbele alafu wachezaji wa Dodoma Jiji wako nyuma, moja kwa moja hiyo ni offside. Lakini kutokana na referee tayari ashachukua pesa kwenye mpesa, ndo karuhusu ile ngoma. Ndio maana ukiangalia vizuri kwamba wachezaji wa Dodoma Jiji walijaribu kumzonga mwamuzi kuanzia wachezaji mpaka na golikipa, lakini tunaona madaraka aliopewa ya muda ya dakika 90 yule referee yule aliamua kutumia wadhifa wake wa kuanza kumimina njugu, yani kadi za njano. Na siku zote wachezaji ukishaanza kuwaonyeshea kadi za njano wengi wanakuwa waoga. Kwa hiyo tuchukulie mchezo wa leo, Rose Muhando alitawala, nikiwa kama rais wa Keko Tanzania. Sasa tunawasubiria wachambuzi kesho Jumatatu, tunawasubiria ile kamati ya 72 itatoa uamuzi gani, lakini waamuzi wa leo walikuwa fair, walikuwa hawako fair kiukweli kabisa. Dodoma Jiji alimdhibiti mtoto wa Mudi, ulimi huu ulimi ndala ambako unaburuza chini, aliomba mpira uishe mtoto wa Mudi pale kaka. Ah, kaka, mbeleko zilikuwa nyingi leo, mtoto wa Mudi alikuwa na mpira leo, yani lile pira gimbi ambalo nalijua mimi pira kombolela ndio leo nimeliona pale. Dodoma Jiji alikuwa vizuri.
Kwa hiyo tunaona pila biriani.
Ah, leo ilikuwa Ah, leo pila leo ilikuwa pila Rose Muhando Nibebe, nibebe, werefa we, nibebe, nichukue, nibebe, nipande hapo kileleni niwe salama.
Kuna pila ubebaji.
Lakini nasema mimi rais wa Tanzania hayuko salama. Kesho tunaenda kumtungua tena na Serangoza kwa njia status mtoto wa Modi.
Ni muda wao kupiga selfie tena.
Kaje. Ah, wapige selfie tena kwa mara nyingine. Unakumbuka juzi wakati wameshinda na yule nani alipocheza na dada yake. Alipopanda kule juu tulivyokwenda siku ya pili yake sisi tukamfanyaje bwana? Tukamwona. Kwa hiyo status ukipost sasa hivi, yani wakiangalia watatu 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 wanne watano utasikia viewers wameisha. Pia imefutika. Kwa hiyo hata siku ya leo yenyewe kwa kuongoza waambie wapige selfie usiku wa wange kama wachawi, yani leo wasilale. Alafu tukiachana na ile penalty area kwenye swala lingine, tangia ni kuwe mimi nianze kuota ndevu. Unaona umri unayoyoma namna hii, rais wa heki Tanzania. Sijawahi kuona mpira unakwenda kumaliziwa na linesman. Mpira siku zote dakika 90 zinamaliziwa na referee, lakini mpira wa leo watoto wa Mudi zile Dodoma Jiji, nimeona mpira leo umekwenda kumaliziwa na linesman. Hiyo sheria ndo naomba watuambie TFF, hiyo sheria imeanza mwaka gani na imeanza lini, toka lini? Kwa sababu ukiangalia ile zile, unajua ule mpira ulikuwa kwenye movement yani. Kwanza ulikuwa kwenye kona kwanza. Kona ya kwanza imetokea, kona ya pili inakwenda kupigwa. Linesman akabutua mpira kwamba mpira umeisha. Ah, toka lini mpira ukamaliziwa na linesman? Haya, tunaomba TFF watujibu. Maana tukisema mtoto wa Mudi ananunua mechi watu hataki, lala salama.
Kwani kanunua mechi?
Eh?
Kwani kanunua?
Kanunua ndio. Na unakumbuka siku moja tulipiga bla bla hapa, nikamwambia kuelekea mechi hizi za lala salama lala unono, naomba TAKUKURU wao wanaenda viwanjani. Watoto wa Mudi kama hawa, mechi ikisha pien wanaenda kuwakamata watoto wa Mudi, wanapelekwa kwenye section kwa wanahojiwa kwa nini umenunua mechi. Kwanza kununua mechi au kutoa pesa kwanza ni kosa la jinai. Aliyopokea pesa na aliyopokea pesa wote wanakwenda kutoa korokoroni. Mechi ya leo ilikuwa ina muamala ndani yake, pesa kwenye mpesa, linesman pamoja na linesman pamoja na referee. Referee kabolonga kwenye penalty. Linesman kwa nini anakwenda kumaliza mpira? Yeye ndo alopewa, yeye kazi yake kuonyesha vibendera juu.
Sio kwamba inawauma mnyama kurudi tena kileleni.
Sio kwanza ituume kwa lipi? Kwa sababu sisi tunajua kajiunga na kifusi cha masaa 24, tena hata masaa 24 yenyewe haiwezi kutimia. Tena naweza nikasema kajiunga kwenye, yani kaenda kukaa pale kama status, kwa sababu ukiangalia kama kesho mimi nitacheza saa ngapi? Saa 10. Ina maana mpaka saa 12 mtoto mimi namrudisha tena kwenye kipindi. Haya, inaniumaje sasa? Kwa sababu ukiangalia point anazidi kipointi kimoja tu, kwamba mimi nikishinda kesho namzidi point mbili. Kwa hiyo unaona mjisikieni kwamba mimi siumii kwa watoto wa Mudi, bali mtoto yule sasa kitu kitakachokuja kumuuma zaidi nitakapotangaza kombe la Golden Leaf, hapo mtoto anamuuliza akipiga kelele kwamba oh, Yanga kawa bingwa, si kila siku mnateseka, tuchukue kombe, tutachukua kombe. Nitawauliza dakika za jioni, mlikuwa mnapanda juu, mlikuwa mpandi, tulikuwa mnapanda leo mnaongoza kama kwa njia sasa, mtasiku tunawashusha siku ya pili yake, au mlikuwa mpande nyenye? Kwa hiyo mimi mtoto wa Mudi kupanda pale juu, kwanza mimi namuona namfananisha na mama mmoja aliyekuwa anakaa Mbagala ambaye siku moja aliingilia dirisha.
Simba kupanda pale juu tena.
Yaani kupanda pale juu ni sasa na mama mmoja aliyokuwa anakaa Mbagala miaka 6 hajawahi kukaa kwenye siti. Mwisho wa siku sitoka ng'ang'ana mpaka kavunja kioo cha dirisha, kaingia dirishani. Mwisho wa siku sasa anakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anashukuru siku hiyo amekaa kwenye siti, anakuja kutamaki siti ya dereva. Kwa hiyo mtoto wa Mudi atakachokuja kujilaumu kwamba muda wote kumbe katika kung'ang'ana ng'ang'ana kwenda kwa pale juu, kumbe muda wote anakaa siti ya dereva. Ile siti na mwenyewe kaka.
Na leo bebwaji.
Yani leo Rose Muhando leo zilitawala pesa kwenye mpesa. Na ninashangaa TAKUKURU wapo tu hapa wanazagazaga mjini. Wana kazi gani TAKUKURU kwanza?
Wakachunguze mechi hii.
TAKUKURU jamani, wanazagazaga tu, wanafanya kazi gani? Muda wote wanazunguka kwenye viti jamani, watu wananunuliwa huku wanatoa pesa kwenye mpesa huku. Sheria ya Jamhuri ya Muungano ishatungwa kabisa, TAKUKURU wapo kwenda kuwakamata watoa rushwa, wanampokea rushwa. Kwa hiyo mechi ya leo waenda wakawakamata wa linesman pamoja na referee, wamechukua pesa kwenye mpesa kwa watoto wa Mudi. Angalia 45 za kipindi cha kwanza, mtoto wa Mudi kapelekewa pira uinome, ulimi umemtoka mpaka unaburuza chini. Ndio 45 za kipindi cha pili mtoto wa Mudi akajiongeza pale. Ndio maana nasemaga mtoto wa Mudi mpira miguuni hana. Akishaona mpira mguuni umekata, ndio mtoto anaanza kununua marefari, mtoto anaanza kubebwa, mara utasikia mara vipenalti vya mchongo. Hata mimi mwenyewe wachezaji na shauri watoto wa Mudi ukiwakaribisha kwenye penalty area ni wepesi sana kujidondosha. Kwa hiyo wewe refari usipokuwa makini kufuata kipengele nywe, ndio mtoto anakulagai kama kina Mpanzu wale pia unalagalika kwamba kipenalti cha leo cha mchongo.